Barabara mtazamaji, ni fahari yangu kuungana nawe kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Tuna taarifa chungu nzima kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Wakenya waendelea kununua unga wa ugali kwa bei ghali
President wetu Uhuru Kenyatta jana alitangaza kwamba unga imeanguka, lakini bila tumeenda hata kwa super markets tunapata wanauza ile bei, duka yoyote inauza ile bei ya thamani. Kwa hivyo tunaendelea kuumia, watoto wanaumia, wanaenda shule na njaa.
baada ya Rais Kenyatta kutangaza bei ya bidhaa hiyo kupungua kwa asilimia 50. Mkutano wa Raila watibuka Baringo na hatimaye kuelekea Pokot Magharibi. Naye Ruto akipeleka kampeni za bottom up kaunti za Kilifi na Tana River.
Mukisoma manifesto yetu, tumesema mwaka huu hatupangi mambo ya kubadilisha katiba tena, tunataka kupanga uchumi kwanza. Na tunasema tunapanga uchumi kwanza kwa kuanza na kupanga mambo ya kupunguza gharama ya maisha.
Na waziri wa elimu Profesa George Magoha asema tuhuma za ufisadi kwenye wizara hiyo ni siasa tu,
Look at me very well, the way you are looking at me. Do you think government money can be stolen under my watch?
akisema uongozi wake umeboresha sekta ya elimu.
Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa hizi. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyimini Mbesa. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akifanya kampeni katika kaunti ya Baringo alilazimika kusitisha kampeni yake baada ya wafuasi wa mbunge wa Tiaty William Kamket na wale wa mwenzake Asman Kamama kuzozana na kutatiza kampeni hiyo. Raila baada ya kutuliza umati huo kwa muda, ilibidi aendelee na msururu wa kampeni zake eneo la Bonde la Ufa akitua katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kamama ambaye ni mwaniaji wa ubunge katika eneo bunge la Tiaty amemkashifu vikali Kamket kwa vurugu hizo, huku akitaja hatua hiyo kama utovu wa nidhamu.
Disrespect that was shown by the area member of parliament, who is actually the outgoing member of parliament for Tiaty, because I'm going to come in.
My friend Kamket has really shown a bit of intolerance. He needs to respect Baba. Baba is not his colleague. Baba cannot match his kind of politics. The politics of not reasoning, the politics of hooliganism will end on 9th. And Kamket need to respect everyone, that it is a vote that is going to determine who is the winner, and it is not the violence.
Na taarifa hiyo ya siasa, na ni kwamba naibu wa rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza wamemjibu kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga dhidi ya kuwanyanyasa wakazi kutoka maeneo ya Pwani kwa kipindi amekuwa akipata uungwaji mkono. Ruto anasema kwamba serikali yake itatatua swala tata la mashamba maeneo hayo, swala ambalo Odinga amekuwa akipigia debe nalo kwa muda sasa. Kauli ya Ruto inajiri huku mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga akisema kwamba Ruto hakupata shamba lake lenye ekari 25,000 kwa njia halali. Katika misururu ya kampeni maeneo ya Pwani, kikosi cha Kenya Kwanza kutoka maeneo ya Pwani kinasisitiza kwamba hatua ya rais kupunguza bei ya unga ni njia mojawapo ya kuwafunga au kuwafumba macho wa Kenya msimu huu wa kampeni za kisiasa.
2,000 acres, we are telling you, we are calling you out. Please, before you give us long stories, writing letters left, right and center about 2,000 acres, please tell us about the 100,000 acres you have.
Majuma mawili yamebaki, wiki mbili peke yake zimebaki tupige kura. Sasa wameleta chambo, wametufanya sisi kama kuku. Ujua ukiwa unataka kuku Unachukua mahindi unamrushia, si ndio? Anafanya nini kuku? Anakukaribia. Je, unataka kumfuga? Unataka kupata kitoweo, si ndio? Hilo ndio wanafanya watu wa Azimio na mambo ya bei ya unga.
Raila Odinga, chama yako inakulana yenyewe kwa wenyewe. Mumevuja maofisa wa IEBC jana ndamu kwa sababu hamtaki kukubaliana that IEBC is independent and they can do their job without coming for instruction from ODM. Na mwisho kabisa tuseme hivi, Mheshimiwa William Ruto, hawa wakazi wengine wametishiwa, wanaambiwa wasipopiga kura kwa mlengo fulani watafurushwa kwa mashamba zao. Nataka kuwahakikishia katiba yetu imetulinda, na kama hamtaki kuwekwa kwa mitego ya gavana wa Mombasa anaitwa Joho, si Raila alisema atamfanya waziri wa mashamba?
Mumeamua huyu gavana feki tutampigia kura kweli? Si jana alisema ati kuna madawa hospitali, kuna madawa, na kule Lamu East alienda kuanzisha miradi gushi ya maji Mekoni na hakuna maji Mekoni.
Na kwingineko, kamati inayosimamia kampeni za Kenya Kwanza imethibitisha kuwa naibu wa rais William Ruto atahudhuria mdahalo wa urais unaoratibiwa kufanyika tarehe 26 Julai, Jumanne wiki ijayo. Ruto ambaye anaipeperusha bendera ya urais ya Kenya Kwanza anatarajiwa kushiriki mdahalo huo na mpinzani wake mkuu Raila Odinga wa muungano wa Azimio One Kenya. Hapo awali kulikuwa na tashwishi kuhusu kuhudhuria kwake baada ya kamati hiyo kumshauri kutoshiriki mjadala huo kwa kile walichokitaja kuwa upendeleo wa mashirika ya utangazaji.
I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate, Dr. William Ruto, will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. His appearance, however, is pegged on the condition that the moderators will allocate equal time to issues that are affecting Kenyans. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on and so forth. We must desist from trivializing such engagements and ensure that they live up to their expectations. I mean, it's not up to us to dictate to them what to do. It's about what really matters to Kenyans. We cannot have a debate where you talk about personalities and other issues and forget to talk about the key matters. Even the issue of the cost of living was asked at the end of the debate. So they didn't even have time to canvass anything. Huh? So we must talk about this. We are saying ask anything under the sun. It doesn't matter. We are ready for any question. But just allocate equal time to the key issues that matter to Kenyans. That's all. So that they can now make an informed decision before they go to vote.
Na huku haya yakijiri, muungano wa Kenya Kwanza umewakashifu wapinzani wao wa Azimio la Umoja kwa madai ya kuingilia mkataba baina ya Kenya Kwanza na Wizara ya Michezo kwa kutumia uwanja wa kitaifa wa Nyayo kufanya mkutano wao wa mwisho wa kisiasa tarehe 6 mwezi ujao. Wakizungumza leo hapa jijini Nairobi, wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati inayosimamia kampeni za Kenya Kwanza Josephat Nanok, viongozi hao wamesema walikuwa wa kwanza kupewa kibali cha kutumia uwanja huo mnamo tarehe 5 na 6 mwezi ujao baada ya kukamilisha malipo ya shilingi milioni 1.5 Jumanne wiki hii. Katibu wa kamati inayosimamia kampeni za Azimio Junet Mohamed alisema kuwa wamepewa kibali cha kuutumia uwanja huo tarehe 6. Wizara ya Michezo hata hivyo ikiandikia Kenya Kwanza kufutilia mbali mkataba huo, wakidai kuwa siku hiyo kutaandaliwa kongamano la kuhamasisha amani katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Have realized that they have been bending the hands of the Ministry of Sports, forcing them to be given that stadium and to cancel our contract. Indeed, we received a cancellation letter, but that is a breach of contract because that cancellation letter has been done under duress, and we will want the ministry responsible to revert back to the contract that we had agreed on as we continue the preparations. Let Azimio look for another venue. Nairobi is big, Kenya is big.
They can be able to take their rally elsewhere because we beat them at this, and we are prepared to do that particular rally, just like you've been told that we floored them during the running mate debate. And we will do the same again in the main presidential debate. So even in that last rally, we will prove to them that we are the coalition that is ready to govern Kenya.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza bei mpya ya unga wa mahindi, wengi wa wachuuzi katika maduka tuliofika wangali wanauza unga wa kilo 2 kwa zaidi ya shilingi 200. Hata hivyo, Wakenya wangali na matumaini kuwa hali itabadilika hivi karibuni. Sharon Baranga na maelezo zaidi.
Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed.
Saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa bei ya unga wa ugali utashuka, lakini tulipofika katika moja ya maduka makuu na yale ya rejareja, hali ilikuwa tofauti. Unga uliotangazwa kupunguzwa bei ungali unauzwa kwa zaidi ya shilingi 200. Baadhi ya wachuuzi ambao hawakutaka kunaswa na kamera zetu walisema itakuwa vigumu kwao kushukisha bei ya unga kwa sababu walinunua bidhaa hiyo kwa bei ghali. Huku vuta ni kuvute ikiendelea kuhusu bei ya unga wa mahindi, kuna baadhi ya wachuuzi walioamua kushukisha bei ya bidhaa hiyo.
Leo nimeamua nichukue kama tano kwa bei nafuu ya shilingi 500. Nimekuwa nikikula mchele kila siku na spaghetti, lakini leo nimefurahia venye serikali imeamua kushukisha unga, na natumaini itakuwa namna hii kila siku na maisha itarudi chini venye serikali imeamua.
Hata hivyo, Wakenya waliendelea kumpongeza Rais Kenyatta kwa kushukisha bei ya unga wa mahindi, lakini wanataka amri hiyo ianze kufuatwa na wafanyabiashara mara moja.
Mr. President amesema atianguke, hatujaona hiyo kama sheria amepitisha imefanya kazi. Sasa tunataka Bwana President, hayo maoni ambayo umetoa ya kushukisha unga, kusema ukweli, sisi wana biashara wa chini kabisa tumeumia.
President amefanya vizuri, lakini alileta relief tu ya muda.
Kwa supermarkets tunapata wanauza ile bei, duka yoyote inauza ile bei ya thamani. Kwa hivyo tunaendelea kuumia, watoto wanaumia, wanaenda shule na njaa.
Ni shukran kwa sababu tulikuwa tumeumia juu unga ilikuwa juu sana.
Tulikuwa na shida sana sisi kama wamama kupika, watoto wanakuangalia mpaka mama anakuangalia anataka chakula kwa meza shibe, wale washibe, lakini ilikuwa ni ngumu. Lakini tunashukuru serikali yetu Uhuru Muigai Kenyatta wakishirikiana na Papa ambaye ni Raila Amolo Odinga wamefanya jambo mzuri sana kufanya unga ya bei ya unga kukuja chini.
Rais Kenyatta alisema kuwa bei ya unga kupanda kila mwaka kunapokuwa na uchaguzi mkuu huenda inahusika na joto la kisiasa, na baadhi ya wanasiasa hutumia nafasi hiyo kujaribu kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi ili wapate kura. Sharon Baranga, TV47.
Na mtazamaji, kumbuka unaweza kuchangia kwenye taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Facebook tuko live ni TV47 Kenya, kwenye Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Na tukisonga mbele ni kwamba utafiti wa shirika la Infotrak umebaini kuwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ndiye anayependelewa zaidi katika kaunti zote 6 eneo la Pwani. Chama cha ODM nacho ndicho maarufu zaidi katika kaunti 5, huku chama cha UDA kikiwa maarufu katika kaunti ya Tana River. Cheptoo Boit na maelezo zaidi.
Utafiti wa shirika la Infotrak sasa umebaini kwamba mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga ana umaarufu zaidi katika eneo la Pwani iwapo uchaguzi ungefanyika leo. Katika kaunti ya Mombasa, Raila Odinga anaongoza kwa asilimia 59 akifuatwa na naibu rais William Ruto kwa asilimia 25. Katika kaunti ya Kwale, Raila Odinga anaongoza kwa asilimia 51 akifuatwa na naibu rais William Ruto kwa asilimia 25.
Again, they have relatively high of 59% undecided for that particular post.
If you look for the gubernatorial, we are at 24. For this senatorial, we are at 59. A huge chunk of people have not made up their mind on which senator they will vote in.
Raila anapendelewa kuwa rais katika kaunti ya Kilifi na asilimia 45, huku Ruto akimfuata na asilimia 27. Raila na Ruto wana umaarufu karibu sawa katika kaunti ya Tana River ya asilimia 42 na asilimia 41 mtawalia.
Their undecided is not as high as the senatorial post, but of course it's a bit competitive because of 6% difference between number 1 and number 2. Their undecided rate stands at 43%.
Katika kaunti ya Lamu, asilimia 47 ya wakazi wanampendelea Raila Odinga akifuatwa na mpinzani wake William Ruto kwa asilimia 34. Asilimia 58 ya wakazi wa Taita Taveta wangempigia kura Raila Odinga iwapo uchaguzi ungefanyika leo, huku asilimia 23 wakimpigia Ruto kura. Kutokana na utafiti huo, chama cha ODM ndicho maarufu katika kaunti 5, huku chama cha UDA kikiwa maarufu katika kaunti ya Tana River. Cheptoo Boit, runinga ya TV47, Nairobi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
My name is Polycarp Igathe, and I humbly seek your vote to become governor, Nairobi City County 047 on August 9th, 2022 general election. I am running on Azimio la Umoja ticket in Nairobi City County with my deputy governor, Professor Philip Kaloki. We humbly seek to become your servants, to make Nairobi great, to transform the city, make it our beautiful home, make it our beautiful workplace.
Atalinda kina mama, madawa tutapata, barabara atajenga, basari tutapata, masoko atajenga, biashara tutafanya, ajira tutapata, maisha imarike.
And make it a city that queens and lords over the great country of Kenya. Vote for us on the Azimio la Umoja ticket on August 9th, 2022.
Sisi ndio tuko.
Nyinyi ndio muko.
Yes.
Nyinyi ndio mtanipa kura.
Tutakupea kura.
Gavana wetu ni Igathe, kura zote kwa Igathe.
You pull away as if you never.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
Unazidi kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Na tunaanza na taarifa ya masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa mara nyingine amewakashifu wenye hofu na utendakazi wake. Magoha akiwataka wanasiasa kutoingiza siasa katika sekta ya elimu, akisema sekta hiyo imesimama ipasavyo chini ya uongozi wake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Petronila Goren, Magoha amesema japo wizara ya elimu ilikabiliwa na tuhuma za ufisadi, juhudi zake za kuukomesha zimefaulu pakubwa.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuzilia mbali madai kwamba wizara hiyo imehusika na ufujaji wa fedha. Magoha amesema kuwa endapo yeyote anahisi kuwepo kwa ufisadi, anafaa kufuatilia ripoti iliyowasilishwa kwa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za fedha za umma nchini kuhusu matumizi ya fedha katika wizara hiyo.
When the Auditor General sends questions to our department, we answer them.
And then we are called to Parliament and we answer them. Let me leave it there. If you want to find out the facts, go to the same Auditor General and find out the answers we gave her. Go to the Hansard of Parliament and find out the answers that we gave to them. Look at me very well, the way you are looking at me. Do you think government money can be stolen under my watch? Do you think it is my business to be here now in the rain to just confirm that this building is being done?
Hata hivyo, Magoha amesema kwamba chini ya uongozi wake kama waziri, sekta ya elimu imeboreshwa zaidi ikilinganishwa na ilivyokuwa awali.
The fact that we have midwifed CBC through COVID, and the fact that we manage our education system so that we have not lost time, collectively as a government, I think that credit should come to us.
Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa awamu ya pili ya madarasa ya shule ya sekondari ya daraja la chini katika shule ya Changamwe na Bomu katika kaunti ya Mombasa, Magoha amesema katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, serikali imejenga jumla ya madarasa 10,000 yatakayohakimu wanafunzi wanaokamilisha masomo yao ya mfumo mpya wa elimu wa CBC mwaka huu.
I shall continue to do what His Excellency the President tells me, as long as it is by law established, and that is ensuring that these classrooms are built.
Awali Magoha alikuwa katika kaunti ya Kilifi ambapo pia alizuru shule ya upili ya Vipingo kukagua ujenzi wa madarasa sawia na hayo. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Kutoka Mombasa tuangazie taarifa nyingine ambapo kundi la waangalizi wa uchaguzi mkuu hapa nchini linalowaleta pamoja waangalizi kutoka Muungano wa Afrika AU, Jumuiya ya Afrika Mashariki IGAD na COMESA limepongeza kazi inayofanywa na washikadau katika sekta tofauti tofauti kuhakikisha kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ni wa huru na wa haki. Kundi hilo limekuwa likifanya mikutano na washikadau ili kutathmini hali ilivyo nchini kabla ya kutoa mapendekezo yake yatakayokusudia kusaidia Kenya kufanya uchaguzi wa huru na haki bila uwezekano wa kushuhudia vurugu zozote.
We have four teams. We have a team that is in Kisumu, we have a team in Central and in Rift Valley, and one team in Nairobi. We are collecting information, meeting stakeholders, so that we can make also an informed analysis of the situation on the ground in Kenya in view of the impending elections on 9 August. So we have been engaging with various stakeholders, including institutions supporting democracy, for example, the NCIC, the ORPP, the Kenya National Human Rights Commission, and civic society organizations such as ELOG, Kenya Human Rights Commission, people with disabilities, and also some forums working on peace initiatives in Kenya. So this particular roundtable is for us to deepen our understanding in terms of issues pertaining to conflict and how stakeholders are working around.